Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 46. Tuliona vipi ino Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kwenda kuchukua umra, na alienda naye masahaba 1400, na wote walivyofika wakabadilisha njia, wakafika pahali inaitwa Al-Hudaybiyah. Kisha Quraish ilivyojua wakakataa waingie Makka ila kwa ruhusa yao. Kisha wakampeleka watu na katika wale watu walienda alikuwa yule mtu wa mwisho Urwa ibn Mas'ud. Urwa ibn Mas'ud akarudi akamwambia kama bora mpatane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Quraish wakataka, wakasema tunataka kufikiria. Walivyotaka kufikiria wakasema labda tuingie tumteke mmoja Muislamu, wamchukue kisha wampige wamadhib mpaka aseme wao asli yao ni kuja kupigana au ni kuja wanataka umra. Na wengine mashababu wadogo wa Quraish walikuwa hawataki kabisa kufanya wapatani. Fa wakataka waende wafanye fujo kwa upande wa Waislamu, kisha wakimbie, kisha iwe vita. Ndio hivyo walikuwa wanafikiria. Na kweli wakaenda wanaume 40 mashabab usiku, wakataka kwenda katika pahali ya Waislamu walivyokaa na mahema zao, wafanye fujo na wamchukue mtu. Lakini subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kaweka watu wako ready, na mkubwa wao alikuwa Sayyidina Muhammad ibn Maslama. Wale 40 walivyofika usiku wanataka kufanya fujo, ila jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Muhammad ibn Maslama wakaenda wakazunguka, wakawashika, wakawateka. Fa walivyowateka, Quraishi ikawafikia habari kama watu wao 40 washashikwa, wanitekwa. Wakaanza kuhamaki, wakasema hivi, bora tuende tupigane na Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kuonyesha kama yeye hajaja illa lilumra, hata kupigana, hata kivita. Akawaacha wale 40, lakini kabla hajawacha akawaambia, wafahamisheni Quraish kama sisi tunataka kuja al-umra, hatutaki kufanya fujo wala hatutaki vita wala hatutaki mashakil, ndo hivi tunakuacheni nyinyi free. Na kweli wale wakaenda wakawaambia Quraish kama Muhammad hajaja ila kwa sababu ya al-umra. Sasa wakataka kufanya nini? Mufawadhat, yani wazungumze na waweke masharti, na hivyo wa Kiarabu inaitwa mufawadhat, ile kuzungumza na kuweka masharti na kila kitu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar bin Khattab, bora we nenda top. Nikwambia ni yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaweka mahema yake, Quraysh wakaja wakaweka mahema yao, lakini Abu Sufyan na wenzake wako ndani ya Makka. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia bora uende uonane na Abu Sufyan, yani uende ndani ya Makka. Fa Sayyidina Umar bin Khattab akamwambia, ya Rasulullah, hujapata mtu umpeleke ila mimi. Mimi wanavyonichukia kama nini, wataniua na hawanipendi. Mpeleke mtu kidogo Quraysh wanampenda na wanamsikilizisha, na pia nayo watu ndani ya Makka. Na kweli akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliuliza Umar, nani tumpeleke? Akasema mpeleke Uthman. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikiria, akaona Uthman bora aende, akapelekwa Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan bado Quraysh wanampenda na bado anayo family katika Makka, na wanamsikiliza na wanampa heshima kwa sababu yeye sharifu na yeye mkubwa, alikuwa katika wakubwa wa Makka. Na akamwambia usiende, yani chukua ile njia ile watu wanaenda, ile njia inajulikana, ingia Makka kwa vile ile njia inajulikana. Na kweli Sayyidina Uthman bin Affan akaenda mpaka ile njia inajulikana Makka, walivyojua wakampokea vizuri, huyu sharifu, huyu mkubwa yani wa Quraish alikuwa. Wakamwambia hata kama unataka kufanya tawaf katika Al-Kaaba fanya, lakini Sayyidina Uthman bin Affan akasema la, mimi situf kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatuf. Wakaanza kuzungumza. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamngojea Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman kachelewa sana, hajaja.
Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaogopa sana, akasema labda Uthman kafa, kawawa. Fa akawa na wasiwasi sana, na akawa anaona kama Quraish wataanza kupigana nao. Akaanza akawaambia masahaba, sasa nipeni mikono, inaitwa bai'at almaut, yani kama mtapigana mpaka kufa, wampe ahdi kwa mkono. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kakaa chini ya mti, na alikuwa mmoja min sahaba, ilikuwa kama miti initoka, falikuwa anaziwacha zile miti isimuumize mtu yote pale anakuja kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkono, kama yuko naye hatakimbia, watapigana ikitokea chochote, yani hawatakimbia na yani mpaka kufa. Fa na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa anamkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianno ilikuwa kuna jua. Fa wakaanza watu 1400 min sahaba wanaanza mmoja mmoja kumpa mkono kama watapigana mpaka kufa. Mtu wa kwanza alikuwa Abu Sunan al-Ausi radhiyallahu anhu, akampa mkono, kisha wakaja sahaba mmoja mmoja, na akabaya pia Salama ibn al-Auka, yule nikwambieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsifu vipi alikuwa anapigana yani kwa miguu yake bila farasi. Na pia subhanallah, Salama ibn al-Auka alikampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahd, wanasema mara mbili na wanasema mara tatu, kwa sababu mwishoni alikuwa akakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia hivi, amka na nipe mkono wako ubaya yani. Fa Salama akamwambia hivi, nshabaya ya Rasulullah, akamwambia amka na baya mara nyingine. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio walikuwa wanajua kupigana, hawa ndio walikuwa hodari mashujaa katika masahaba. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam asa hawa walikuwa wanajaribu wawe yani wampe ahidi na hawatawakimbia na hawatawacha. Wale wako katika bai'at al-Aqaba, bai'at al-Hudaybiyah, watu 1400 wote masahaba ridwanullahi alaihim, wote hawa wakaanza kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila mmoja, yule munafiq nilikwambieni alitoka nao, anaitwa Al-Jidd ibn Qais. Huyu munafiq walivyoanza kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkono, yeye akaanza kwenda nyuma ya mangamia anajificha, hataki kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkono wala kumpa ahdi. Fa alikuwa ndo anakaa anajificha nyuma ya ngamia, na alikuwa ngamia wake rangi yake nyekundu, fa alikuwa anajificha nyuma yake. Ilivyoisha watu wote 1400 wakabaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza Rasul sallallahu alaihi wasallam akachukua mkono wake wa kushoto kwa mkono wake wa kulia, akasema hii kwa an Uthman, laana Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa hayuko, fakasema hii mkono huu kwa niaba ya Uthman hii ahdi. Subhanallah, ya Allah, Sayyidina Uthman bin Affan kapata sharaf kubwa sana, kwa sababu mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unibaya biniaba anhu, yani mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa badala wa mkono wake. Fama sahaba ridwanullahi alayhi wanasema nini? Wanasema fala yadu nabii sallallahu alayhi wasallam khairun min aymanina, yani mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kulia bora kushinda mkono wetu sisi zote za kulia. Fahii subhanallah, bahati kubwa na bushra ya Sayyidina Uthman bin Affan. Kitu cha pili, Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyoona vipi walikuwa yani masahaba wanihisi vibaya, akawapa bushara, akawambia nini? Akawambia wallahi ma yadkhulu an-nar man baya tahta ash-shajara, kila mtu kanipa mkono wake chini wa huu mti, wote wanaingia aljanna. Allah Allah, furaha gani walivyosikia hivi sahaba, wanipata vipi walikuwa yani, we takhayal, wewe uko nao utakuwa vipi ukisikia kama ulimahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauingii motoni, ala tul fil janna. Yani bushara kubwa sana. Akamalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema illa sahibu aljamal alahmar Aljid ibn Qais, illa yule mwenye ngamia nyekundu hataingia kwa sababu hajampa mkono na yeye munafiq. Subhanallah. Kwa hiyo wote hawa watu 1400 wanipata bushara ya bakhtuhum, Yasaduhum. Allah Allah, radiyallahu anhum wa ardahum. Zikashuka alayat fi alquran alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad radiya Allahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. Hii albay'a, hii ahdi na kumpa mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuahid inaitwa bai'atu ridwan. Kwa nini inaitwa bai'atu ridwan? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kasema laqad radiya, Allah kawashusha ridha yake, Allah kashusha mapenzi yake, Allah kashusha sakina yake. Allahu akbar. Na pia inaitwa bai'atu shajara kwa sababu ilikuwa chini ya mti, yani bai'a ya mti. Na pia inaitwa bai'atu al-Hudaybiyah kwa sababu ile pahali ilikuwa inaitwa al-Hudaybiyah. Na ule mti ulikuwa huko mpaka ilivyokuja zamani ya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, lakini akaona watu wanakuja wanajifutia, wanachukua, wanatundika vitu, akaogopa Sayyidina Umar iwe watu waanze kufanya ushirikino kwa ule mti, fa akaukata kwa sababu watu wasidondoke katika shirka. Quraish ikapata habari kama Muhammad na rafiki zake washaanza kubaya bai'at al-maut, yani ya kufa. Wakaanza kuogopa, wakakumbuka maneno ya Urwa ibn Mas'ud alivyowaambia kama hawawezi kumwacha na watapigana na nyinyi mpaka wataua mmoja mmoja kwenu. Kwa hiyo Quraish roho yake ikasema bora tuanze kufanyana sulh na kuandikiana mkataba kwa sababu ya kupatana. Wakapeleka nani? Wakampeleka mmoja anaitwa Suhail ibn Amr. Wakampeleka, wakawambia weka masharti zote na weka kila kitu unavyopendezewa, ila sharti moja kabisa, wakijaribu huku huku usikubali sharti hiyo, kama hamna kufanya umra mwaka huu, warudi waje mwaka unakuja, wanataka kufanya umra wafanye, kwa sababu wanataka kujionyesha Quraish kama wao ndo wanishinda, wanimrudisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rafiki zake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akakaa na anakuja Suhail ibn Amr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwona Suhail ibn Amr akasema, Suhail sahala Allahu lakum. Suhail kwa Kiarabu yani kitu kepesi. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona akasema Suhail, yani yeye jina lake aslan Suhail, yani chepesi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyieni mapesi. Fa Suhail sahala Allahu lakum, na akasema Quraish inataka sasa tupatane. Ndio hivyo wakamleta huyu mwanaume huyo Suhail ibn Amr. Rasul sallallahu alaihi wasallam, angalia vipi alikuwa akiona tu sura ya mtu alikuwa anajua, na anajua huyu mtu wa kupatana, huyu mtu wa vita, huyu mtu mshari. Subhanallah. Suhail yani kama sasa hivi tuseme kama yeye balozi wa dakhilia, tukisema wazir al-kharijia, balozi wa kharijia. Subhanallah. Kwa sababu daima mtu nchi yote ikipeleka balozi wa kharijia, yani wanataka kupatana, wanataka kufanya diplomatic na iwe. Kafika Suhail, Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema Suhail sahala Allahu lakum. Akafika kakaa karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kuzungumza, kila mtu anatoa. Suhail anasema sharti yetu hivi hivi hivi, masharti hivi hivi hivi, naandikwa. Nani alikuwa anaandika? Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Subhanallah. Ye Suhail kaja na group ya makafiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam taban alikuwa kakaa na Waislamu. Katika wale watu walikuwa wanakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanashuhudia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Abu Bakr wa Umar na Muhammad bin Maslama na masahaba wengi. Wakaanza kila wakipatana kitu inaandikwa, na ilikuwa yani details, wanaandika kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya Ali, andika bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Ali bin Abi Talib akaanza kuandika bismillahir rahmanir rahim. Suhail akakataa, akasema sisi hatujui nani Rahman. Rahman hili jina halitujui. Waarabu walikuwa wanajua jina ya Allah lakini hawajui jina ya Rahman. Akamwambia sisi hatujui. Hata fi Quran Karim Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha qila lahum usjudu lirrahmani Qalu wama Rahman, yani hatujui jina ya Rahman. Usiliandike jina ya Rahman, ifute, andika bismika Allahumma. Sayyidina Ali kahamaki na masahaba ni hamaki, akasema vipi niifute jina ya Allah, vipi nifute jina ya Rahman Arrahim? Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa anataka wapatane na hataki mashakil na hataki ugomvi. Akamwambia ya Ali ifute, akasema la wallah sifuti ya Rasulullah, mimi sifuti. Fa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia iko wapi? Lana Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Sayyidina Ali akamuonesha, akaifuta. Subhanallah, akamwambia hivi baada hiyo alivyoifuta Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya Ali, andika bismika Allahumma, ndio iliandikwa hivi. Kisha akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia uktub hadha ma salaha alayhi Muhammadun Rasulullah, yani hii ndo alipatana Muhammad Rasulullah. Suhail ibn Amr akamwambia la, usiandike Rasulullah, kama mimi nasema kama we Rasulullah, nisikipigana na wewe, nisikufanyia ugomvi. Angalia vipi yani details inaandikwa. Akaambia hivi, ifute, andika jina lako na jina la babako, lakini usiandike Rasulullah. Fa Waislamu wanasimama wanaona vipi huyu jamaa kaja na wao wenyewe wanataka kupatana, kisha wanatupa masharti zao. Wakaanza kuhamaki. Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya Ali, ifute Rasulullah. Sayyidina Ali akasema la, sifuti wallahi ya Rasulullah, sifuti. Akamwambia ya Ali, iko wapi? Akamuonesha. Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam akaifuta, akaambia angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa anataka khalas kupatana, hataki ugomvi, hataki. Katika zile sharti ziliandikwa, sharti ya kwanza inno Waislamu warudi mwaka huu, wasiingie Makka na wasifanye umra, waje mwaka inakuja. Na wakija mwaka unakuja wana haki ya kufanya umra. Na pia Quraish lazima iwachie na Quraish wawache Makka, hamna mtu, Waislamu tu wakae na waingie bila silaha ila silaha nyepesi. Juu yake ile silaha lazima iwe ndani ya yani ile unajua upanga iwe isiwe nitolewa katika ile ngozi, la, iwe ndani ya ile ngozi, hamna hivi wajionyeshe yani kama wao wana nguvu, la. Juu yake wakiingia Makka lazima iwe hamna makafiri, na waondoke nje ya Makka na wakae umra yote muda yake ikae, wakae Waislamu siku 3 bas, hamna kuzidisha zaidi ya siku 3. Wakakubaliana bikhusus ya umra, خلاص washamaliza hii maudhui ya umra. Sasa wakaanza kuzungumzia mambo mengine. Katika hizo mambo hamna vita, la Quraish iende ipigane na Madina Munawwara, wala Rasul sallallahu alayhi wasallam na wenzake waende wapigane na Makka. Kuna iwe kuna salam, peace, hamna ugomvi, hamna kupigana muda ya miaka 10, hamna ugomvi, hamna vita, hamna chochote. Subhanallah, hii sharti bizat, hii shart, hamna kupigana muda ya mwaka 10. Utaona vipi Allah subhanahu wa ta'ala ataifungua na dini vipi itasambaa kwa hii sharti, na tutakuja kuzungumzia baadaye. Na katika ile sharti, Muislamu yoyote kaslimu yuko ndani ya Makka, anataka kutoka ndani ya Makka, anataka kwenda Al-Madina Munawwara, ahajir, lazima Waislamu wasimkubali, lazima wamrudishe Makka. Lakini akiwa Muislamu kaslimu kisha akawa kafiri, hamna ruhusa akienda Makka hamna ruhusa wamrudishe ila Madina Munawwara. Hii taban shart Waislamu ni hamaki. Masahaba wote walikuwa wanasimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema vipi tumrudishe mtu kaslimu kaja paka kwetu, alikuwa anaadhibiwa, anafungwa au anafanyiwa chochote, tumrudishe Makka? Ataadhibiwa, atauawa, hatuwezi kukubali. Rasul sallallahu alaihi wasallam akakubali hii shart, kwa sababu alikuwa hataki ugomvi na hataki watu waanze iwe kitu simple na easy. Lakini masahaba walikuwa ni hamaki sana. Kisha juu yake ilikuwa katika masharti hiyo inu kabila yoyote inataka kuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hur, inakuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabila ingine inataka kuwa chini ya Quraish, pia hur. Subhanallah, kwa sababu sasa tunayo pahali pawili, tunayo Makka na Quraish, na tunayo Rasul sallallahu alaihi wasallam na Al-Madina Al-Munawwara. Hapo wanavyozungumzia hii shart ala tul, Sayyid wa Khuzaa Mkubwa wa kabila wa Khuzaa Budail ibn al-Warraq, yule mtu wa kwanza alienda kuzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi naingia na Muhammad na kabila yangu yote, maana sio Waislam lakini watakuwa naye. Na walikuwa iko kabila ya Banu Bakr, ala tul wao wakasema sisi tutaingia na Quraish. Hii sharti hii Khuzaa wanaingia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Banu Bakr wanaingia na Quraish, itakuwa sababu kufunguliwa Makka, fath Makka. Kumbukeni shart, na nitakuja kukwambieni insha Allah baadaye vipi itakuwa. Subhanallah, na kabila yote ikiingia, yani kama hivi kabila ya Khuzaa ishaingia chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabila ya Bakr inataka kuingia chini ya Quraish, khalas ahdi zinakuwa, na ikitokea mmoja wao kakataa hii mkataba inakuwa ugomvi mkubwa na inakuwa mushkila. Ikaandikwa hizo sharti, inaandikwa bismika Allahumma hadha mattafaqa alayhi Muhammad ibn Abdullah wa Suhail ibn Amr, yani hii ndo walipatana Muhammad ibn Abdullah na Suhail ibn Amr. Ikaandikwa masharti kabla hawajamaliza, khalas ishaandikwa zile masharti. Ikatokea kitu cha ajabu, kaanza sauti nje, mtu anapiga makelele nje ya khaima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka, masahaba walikuwa naye wanitoka, na Suhail ibn Amr katoka nje kuona nani huyu anapiga makelele. Wakaona kitu cha ajabu, wakaona mmoja alikuwa kafungwa na kama kaadhibiwa na kakimbia kutoka Makka, kaja kajua kama Waislamu walikuja, akaja anataka awe na Waislamu. Akaanza kupiga makelele, anasema jitukum musliman faawuni ihmuni min alkuffar, yani mimi nakuja Muislamu, nisaidieni, hawa wananadhib, ni kingeni hawa makafiri wananadhib. Alajab ya jamaa, ajabu. Mnajua yani huyu Muislamu alikimbia kutoka makafiri, anakuwa nani? Abu Jandal. Abu Jandal huyu mtoto wa Suhail ibn Amr, yule yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapatana naye. Yeye kaslimu, alikuwa anataka kusafiri, akaenda Madina Munawwara kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake kamfunga, fahatake alikuwa kamfunga na alikuwa na maadhib kwa sababu asisafiri, akaenda kwa akahajir, akaenda Almadina Munawwara. Alikuwa akajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfikia habari yuko Makka, ndio hivi akakimbia akafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye anapiga makelele analia, na babake yuko anatizama, wala na yeye hajui taban inno Rasul sallallahu alaihi wasallam wanipatana naye. Fa ala tul Suhail Abu Jundul huyu anapiga makelele, ya Rasulullah jituka muhajiran, nataka nirudi na wewe, nakuja mi muhajir, mi Muislamu, nataka kurudi na wewe Madina Munawwara. Suhail ibn Amr akamtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, as-sulh alladhi baini wa bainak tarji' li ibni, yani mimi na wewe sasa hivi tushapatana, kama mtu yote kaslimu hamna ku asafiri aende Madina Munawwara, hamna kuja kwako, anabaki pale pale Makka. Fa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu kahamaki akamwambia, ya Rasulullah, bado hajamaliza kuandikiana hii mapatano. Suhail ibn Amr akamwambia, hamna, sikubali yoyote, sikubali wala sitii saini kama haurudishi mtoto wangu. Fa subhanallah, au haitoshi maneno tushazungumzia. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la, inatosha maneno tushazungumzia na tushapatana kwa maneno. Akamwambia mchukue mtoto wako. Allahu akbar. Sasa Abu Jandal hajui imetokea nini baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babake, na yeye hajasadiki aslan akimbie kwa nguvu, na alikuwa kafungwa na kaadhibiwa, na sasa hivi kakimbia, anafika pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa babake atamrudisha, itakuwa fitna katika dini yake, watamadhib yani. Sasa hajasadiki vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kumrudisha, akaanza kupiga makelele, tuidunani ila al-kuffar, mtu anataka kurudisha kwa hao makafiri, jitukum muhajiran. Akaanza kupiga makelele, ya Rasulullah, usinirudishe kwa hao makafiri, maana babake yaftununani fi dini, watataka niwache dini yangu, ya Rasulullah. Anapiga makelele huku analia. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Jandal, bal isbir wahtasib la'alla Allah yaj'alu laka wa li ashabika makhraja. Ya Abu Jandal, subiri na wacha amri yako lillah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia wewe na rafiki zako wale wanislimu wako Makka hawajatoka, Atakufungulieni kheri. Abu Jandal hajasadiki, vipi mnanirudisha? Vipi? Akaanza analia, anapiga makelele, analia, vipi mnarudisha? Hawa wanataadhib, wananifanyia fitna katika dini yangu, wataniwacha mpaka nirudi kafiri na mistaki. Huko analia analia. Waislamu kumuona Abu Jandal vipi analia, masahaba wakaanza kulia, vipi yani arudishwe na yeye kashaslimu, na hawa wanajua vizuri wanaweza kumuua, wanaweza kumadhib vibaya. Na Suhail ibn Amr akamfunga mtoto wake akaanza kumvuta, na yeye analia analia, na Suhail anamvuta, na Waislamu wako wanasimama, masahaba wanalia. Sayyidina Umar ibn Khattab hapa akafikiria haraka, akaenda karibu ya Suhail ibn Amr, akaanza kumkaribia, anamkaribia. Alikuwa Sayyidina Umar kaweka saif, upanga kaweka karibu. Sasa anamwambia ya Aba Jandal, innama almushrikuna najis, ya Aba Jandal, hawa makafiri najis, na damu yao kama damu ya kalb, kama damu ya mbwa. Sayyidina Umar anataka Abu Jandal achukue upanga ule amue babake, kwa sababu akimbie kisha. Sayyidina Umar amkaribia, anamwambia ya Aba Jandal, au makafiri najis, ya Aba Jandal, yani anataka kumchu ya kwa nini? Tab Sayyidina Umar hajamuua Suhail ibn Amr? Kwa sababu khalas kashapatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa fitna kubwa. Subhanallah, lakini Aba Jandal roho yake jampa amue babake au amue. Fa Sayyidina Umar anasema fadhanna ar-rajul bi abi, yani hajataka kumuua babake. Taban akimuua babake itakuwa mushkila kubwa kwa Islam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraish, na sitaamka vita. Subhanallah. Ikamalizika ile sulh, wakatia masaini, ikaandikwa. Suhail ibn Amr akamchukua mtoto wake na yeye analia anapiga makelele, wakarudi ila muaskari ya Quraish. Na Waislamu sasa wanikaa sasa, lazima wao wako katika umra, lazima wafanye umra, washaingia katika ihram, lazima watahallal katika ihram, hamna umra sasa. Fa Sayyidina Umar kahamaki sana kumuona ile Abu Jandal vipi, yani kavutwa na karibu na Waislamu wanihamaki, zile masharti hawajapendezewa kabisa. Fa akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wewe unituambia kama wewe uniota ndoto kama sisi tutakuja tutatufu katika Kaaba, tutakata nywele zetu na tutanyoa na tutafanya mambo ya umra, vipi ni kuwa na ndoto yako ukiota inakuwa haki? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, mimi nakwambia kama tutatufu mwaka huu, sijakwambia kama tutatufu mwaka huu, lakini ninaota mimi, lakini sijakwambia mimi nitatufu mwaka huu. Akahamaki Saidina Umar, yuko anahamaki, anadhiki yani. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi unaridhika katika hii mkataba, huu mkataba sisi sio Waislamu? Akasema bala, yeah, sisi Waislamu. Na hawa makafiri? Akasema bala. Akamwambia, kwa nini tunaridhika dhul katika dini yetu? Kwa nini unaridhika hizi masharti zote, wao ndo wako juu na sisi tuko chini? Vipi uniridhika ya Rasulullah? Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna ma'iya rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na mimi, hatanipoteza. Yani yeye kajitahidi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar akaenda kwa Sayyidina Abu Bakr, akaanza kumwambia Abu Bakr, alasna bimuslimin, sisi sio Waislamu? Sayyidina Abu Bakr akamwambia naam ya Umar. Akamwambia sio hao makafiri? Akamwambia naam ya Umar. Akamwambia fa kaifa nu'ti daniya lidinina, kwa nini tunaridhika kwa kitu cha chini kwa dini yetu? Sayyidina Abu Bakr akamjibu Sayyidina Umar mpaka akamnyamazisha, akamwambia ya Umar, hadha Rasulullah, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falzam gharza. Nini ilzam gharza? Yani mtii, yani anavyosema ile ile, akikanyaga pahali kanyaga ile ile pahali yeye kakanyaga, usitoke kwa amri yake, mwenyewe anajua anafanya nini. Lakini moyo wa Sayyidina Umar na moyo masahaba unihamaki sana, bizatu walivyomuona Aba Jandal analia anapiga kelele na karudishwa. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia Waislamu, khalas, kateni nywele zenu, nyoeni nywele zenu na vueni nguo ya ihram. Hamna mtu kaamka. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia qumu watahallalu, tahallalu yani wanyoe nywele zao na wavue ile ihram. Hamna mtu kaamka. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaogopa, aambie mara tatu ishuke ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa.
Kwa sababu vipi wanakataa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi hawamsikilizi maneno yao na yeye Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashangaa, awal mara masahaba anawambia kitu sana wanihamaki, walikuwa wanalia, yani wanahisi wanaridhika kwa kitu cha chini sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa nafikiria, akawa na yani hajui atafanya nini, akaingia katika khaima yake na yeye hazin sana, atafanya nini? Sayyida Ummu Salama, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummu almu'minin, akamwambia una nini, mbona nakuona uko hazin? Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hawataki kusikia maneno yangu, naogopa ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ishuke, na wapa amri watahallal katika al-ihram, yani wanyoe nywele zao na wachinje, hamna mtu anataka kuamka. Fasaida Ummu Salama anamwambia unataka wasikilize maneno yako? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Angalieni jamani, huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam anasikia maneno ya mke wake. Wanaume wengine hataki hata kumshauri mkewe, hata kumuuliza, hata kumsikiliza, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam kamshauri Ummu Salama na akachukua kwa shauri yake. Fa Ummu Salama akamwambia, alikuwa hakima, ana hikma, akamwambia qum anta watahallal, wewe anza nyoa nywele zako na chinja, wao watafata, watajua khalas hamna lazima, hamna umra na lazima watarudi. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua maneno ya mke wake, akatoka nje, akamuita yule kinyozi, akamwambia amnyoe nywele zake. Yule kinyozi akaanza kunyoa, wakasema leteni zile ngamia na mbuzi. Akaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchinja. Walivyoona hivi sahaba wakajua kama khalas hamna umra. Vipi wataenda? Wataenda umra peke yao? Hawezi. Mmoja mmoja akaanza kumwambia mwenzake, wakaanza haraka haraka, wanaogopa manake walivyoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya, kila mmoja anaanza kumnyoa mwenzake mpaka wakaanza kujiumiza. Subhanallah. Alivyoona hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalieni rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akataka kuwapa yani furaha, akamwambia rahimallahu almuhalliqin, rahimallah, wale watu walinyoa, walinyoa kabisa. Fa wakamwambia walmuqassirin, طيب wale watu walipunguza tu. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema rahimallahu almuhalliqin mara pili, wakasema walmuqassirin, wale walipunguza. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam mara tatu akasema rahimallahu almuhalliqin. Wakaogopa wale watu walipunguza, hamna dua yani yao. Fa wakasema walmuqassirin, fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema walmuqassirin. Ajri ya yule mtu ananyoa nywele kabisa mara tatu Rasul sallallahu alaihi wasallam kamwombea, na moja ya yule mtu kapunguza. Hii kisa na sira na haditha ya sulh al-Hudaybiyah. Al-Hudaybiyah ndio ile pahali nikwambieni alikuwa kakaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inishuka al-ayat, inishuka sura bikamilha, inna fatahna laka fathan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala kaita hii ahd na hii mkataba na hii sulh fathan mubina. Watu wengi wanafikiria fath inishuka kwa sababu ya siku Rasul sallallahu alaihi wasallam kaingia Makka, kaifungua Makka, lakini la, hii الفتح kwa sababu ya sulh al-Hudaybiyah. Ilivyoshuka hii sura, Rasul sallallahu alaihi wasallam kamuita Sayyidina Umar, لأنه yeye ndio alikuwa kahamaki sana, akasoma surat al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Fa Sayyidina Umar akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akashangaa, akamwambia ya Rasulullah, afathun huwa, yani hii fath? Hapa Sayyidina Umar akajua kama yeye kafanya ghalat na kafanya dhambi, na hii Allah subhanahu wa ta'ala yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka hivi ilivyokuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Sayyidina Umar mwenyewe anasema nikaanza kustaghfir na natoa sadaka na nasali na nafanya kheri kila nikikumbuka vipi nilivyozungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Hudaybiyah, la'alla Allah yaghfir li. Tab, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kaita fath? Kwa nini kaita yani fath? Kwa sababu jamani, tukiona Islam ilikuwa katika Makka miaka 13 na mpaka sulh al-Hudaybiyah ilikuwa mwaka wa 6, yani yote miaka 19, na watu wale walitoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Waislamu sah watu 1400, miaka 19 watu 1400. Subhanallah, ilivyokuja sulh ya al-Hudaybiyah, baada ya miaka miwili itakuwa fath Makka. Rasul sallallahu alaihi wasallam atatoka na wanaume 10,000. Angalieni, yani miaka miwili wanaingia katika dini la watu 1600 bila vita, bila mashakil, bila chochote.
Yote salam, peace faqat. Kwa nini jamani? Kwa sababu Islam din ukizungumzia na mtu inamwingia rohoni bila vita, bila mashakil. Sahi jihad muhimu, lakini inasambaa kwa salam, kwa amana. Angalieni Indonesia, Waislamu wanaingia, wanaifungua bila vita, bila chochote, lakini inaingia kwa amana na salama. Na hii sisi aslan Islam yani peace, salam. Na sie tukitoa da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala lazima tuitoe katika aman. Jamani, nataka mrudie Surat al-Fath, isomeni Surat al-Fath, tadabbaru aya zake, ukae uisome tafsiri yake, uifikirie, uifahamu vizuri, kwa sababu ushaijua story ya Sulh al-Hudaybiyah. Insha Allah wiki inakuja tutamalizia sira, tutakamilisha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutaona vitu vilitokea gani na kila kitu insha Allah, na tutaifahamu zaidi na tutafahamu Qurani yetu. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na daiman msalieni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana shifaan min kulli da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana khurujan min kulli bala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana tahqiqan likulli raja. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana qubulan likulli du'a. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.